Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kwamba dirisha dogo la usajili linakwenda kufunguliwa sasa. Kumekuwa kuna tetesi nyingi sana za wachezaji kuhusishwa kutua ndani ya vilabu kadhaa. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga bwana, Yanga wameendelea kuhusishwa na tetesi kadha wa kadha kuelekea dirisha dogo la usajili. Sasa ni kupitishe kwenye baadhi ya tetesi ambazo Yanga wameendelea kuhusishwa nazo. Bwana, Yanga Afrika wamerudi upya, unaambiwa pale CR Belouizdad kupata saini ya mshambuliaji huyo raia wa Afrika Kusini. Bwana, miaka iliyopita Yanga Afrika walitaka kumsajili Khanyisa Mayo ikashindikana. Sasa wamerudi tena. Bwana, huyu Khanyisa Mayo anakipiga ndani ya klabu ya CR Belouizdad, lakini kwa sasa anakipiga kwa mkopo pale ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa ni moja kati ya nyota ambao wanahusishwa kwa ukaribu sana na klabu ya Yanga kutaka kumsajili Khanyisa Mayo. Bwana, timu ya wananchi Yanga unaambiwa imefungua mazungumzo na CR Belouizdad kwa ajili ya kunasa saini ya mshambuliaji Khanyisa Mayo kwenye dirisha hili dogo la usajili. Khanyisa Mayo ambaye kwa sasa yupo Kaizer Chiefs kama ambavyo nimekujuza kwa mkopo akitokea CR Belouizdad. Bwana, habari hii ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kuhusiana na Khanyisa Mayo kuhitajika na klabu ya Yanga. Bwana, Yanga ni kama wamezamiria kuimarisha ile safu ya ushambuliaji ambayo tumeona baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusiana na baadhi ya nafasi ambazo zimekuwa hazitumiwi na nyota ambao wapo ndani ya klabu ya Yanga. Prince Dube pamoja na Andy Boba Boyeli ni moja kati ya washambuliaji ambao mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa wakizungumza kwamba kuna nafasi ambazo hazitumiki vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona Yanga wanahusishwa na baadhi ya nyota ambao wanacheza eneo la ushambuliaji ili kuweza kuboresha ile nafasi ya ushambuliaji. Lakini tetesi nyingine ndani ya klabu ya Yanga unaambiwa Pedro ameonekana kuvutiwa zaidi na Pascal Msindo, beki wa kushoto wa Azam FC, huku Shadrack Isaka Boka akifunguliwa mlango wa kwaheri baada ya kupoteza nafasi mara tu Mohamed Hussein Tshabalala alipojiunga na akitokea kwa mahasimu wao Simba Sports Club. Bwana, maongezi bado yanaendelea na inasemekana kama dili hili halitafanikiwa dirisha dogo, basi dirisha kubwa shughuli itakuwa imemalizika. Kwa hiyo Yanga pia wanahusishwa na Pascal Msindo, na si mara ya kwanza pia hata kwenye dirisha kubwa la usajili lililopita Yanga walihusishwa na Pascal Msindo. Lakini Yanga bado wameendelea kuhusishwa na kumtaka mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Morris Abraham. Bwana, tetesi zinazungumza kwamba Yanga wanataka kumaliza Simba kwa mujibu wa taarifa za chini ya kapeti. Bwana, Yanga wanapambana kuona namna ya kupata saini ya kipenzi cha mashabiki wa Simba Morris Abraham, japo kumekuwa kuna taarifa nyingi sana wengine wakisema kwamba Morris Abraham ana mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wengine wakizungumza kwamba Morris Abraham alisaini mkataba wa miezi 6 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba wakitaka kuangalia uwezo wake ili kama wataridhika naye basi wamuongezee mkataba, na unaambiwa ni ule mkataba ambao wenye kipengele cha kuongeza. Kwa hiyo kumekuwa na hizo taarifa wengine wakisema kwamba Morris Abraham ana mkataba wa miaka 2, wengine wakisema kwamba Morris Abraham alisaini mkataba wa miezi 6 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ukiwa na kipengele cha kuongeza mwingine kama atakuwa na performance nzuri. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye dirisha dogo la usajili, lakini Morris Abraham pia ni moja kati ya nyota ambao wanazungumzwa kwamba wanahitajika na klabu ya Yanga. Lakini kwa mujibu pia wa tetesi za chini ya kapeti bwana, unaambiwa Yanga wanamnyatia Khuliso Mudau, beki wa klabu ya Mamelodi Sundowns, moja kati ya tetesi ambayo pia ipo. Unaambiwa dau la kumsajili ni milioni 900, mshahara ni milioni 40 kwa mwezi. Kwa hiyo Khuliso Mudau pia ni moja kati ya nyota ambao wamekuwa wakizungumzwa na klabu ya Yanga. Sasa tetesi nyingine tena tukiwa ndani ya klabu ya Yanga, wana Yanga bado unaambiwa wako serious na dili la Allan Okello. Taarifa zinadai viongozi wa klabu ya Yanga wameelekeza macho yao kwa winga Allan Okello ambaye ni raia wa Uganda, ikiwa ni siku chache tu tangu iripotiwe kuwa viongozi wa Simba pia kuanza mazungumzo na kumwinda winga huyo aliyoko Morocco kwa sasa na Uganda kwa ajili ya AFCON. Bwana Okello ana uwezo wa kucheza kama winga anayeshambulia kutokea kulia, lakini pia kucheza kama namba 9. Kwa hiyo Allan Okello pia ni moja kati ya taarifa ya mjini bwana. Yanga wanahusishwa baada ya tetesi Simba kuhusishwa na Allan Okello, Yanga pia bwana nao pia wameendelea kuhusishwa na Allan Okello kutaka saini yake ili atue pale Jangwani, lakini wekundu wa Msimbazi Simba nao hawako mbali, wameendelea kuhusishwa na Allan Okello. Kwa hiyo hapa ni ile kauli ya mwenye kisu kikali ndiye ambaye atakula nyama. Kwa hiyo tunasubiria pia na kuona nini ambacho kitajiri mara baada ya dirisha kufunguliwa. Basi atakayefanikisha dili basi ndiye ambaye ataweza kuinyakua saini ya Allan Okello. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya tetesi ambazo zipo na zinaendelea kuzungumzwa kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wameendelea kuhusishwa ndani ya klabu ya Yanga, na tunafahamu haya maboresho ambayo Yanga wanataka kuyafanya ama tetesi ambazo zimeendelea kuwahusisha na baadhi ya nyota ni kutaka kukiboresha kikosi chao ili kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ambayo mpaka sasa imesimama kwa ajili ya kupisha michuano ya AFCON ambayo inakwenda kufanyika pale nchini Morocco Desemba 21. Na hiyo michuano ni moja kati ya michuano ambayo baadhi ya vilabu kama Yanga pia nao pia macho yako kule kutazama nyota ambao pengine wanaweza wakawasajili kama ambavyo inaripotiwa kwa Allan Okello ni moja kati ya target yao. Kwa hiyo nao pia wanamtazama kwa jicho la tatu. Kwa hiyo wakati tunasubiria michuano ya AFCON kumalizika, Yanga watarejea kwa ajili ya michuano ya NBC, lakini pia kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambapo tunafahamu Yanga tayari wameshakwisha kucheza michezo miwili ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na kwenye kundi lao wakiwa wana pointi 4, na ukitazama kundi lao ni gumu kweli kweli, na mtu yoyote anaweza akapita kwenda robo finali. Ukitazama kundi la wako na Al Ahly nao pia wana pointi 4, wako na FAR Rabat wao na pointi 2, wako na JS Kabylie kutoka Algeria wao wakiwa na pointi 1. Kwa hiyo maboresho lazima afanyike kwenye kikosi ili kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao ya kutinga hatua ya robo finali na kuingia nusu finali na pengine kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana tetesi zimeendelea kuhusisha Yanga na baadhi ya nyota ambao pengine wanaamini watakuja kuwasaidia kwenye michuano hiyo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kulitetea taji la ligi ya NBC. Bwana, tetesi ni nyingi na tutaendelea kukujuza tetesi kila kukicha kupitia hapa hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kuendelea kuzipokea tetesi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.